Majina naitwa Hamisi Mrisho Mohamed. Mimi ni kijana, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, ni Mtanzania na nilipata elimu yangu ya msingi katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam ndilo jiji ambalo mimi nalifahamu na maisha yangu mpaka kufikia hapa nilipo ndio jiji ambalo nilikuwa nimeishi mpaka sasa hivi naishi. Kuna mambo mengi ambayo yanatukuta sisi binadamu na Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anatunusuru na anaendelea kutusaidia. Leo natamani kuweza kuwaletea au kuwasimulia simulizi au kitu ambacho kimenikuta ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu, na nimeamua kuwa shuhuda ili kuweza kuwapa moyo. Kumekuwa na matukio mengi katika nchi, katika jamii zetu, yakiwemo ukatili wa kijinsia, matukio ya mauaji na mambo tofauti tofauti yakiwa yanahusishwa na mambo ya kishirikina na vitu tofauti tofauti. Lakini katika tukio ambalo mimi au matukio ambayo mimi siwezi kuyasahau ni lile tukio ambalo lilinikuta nikiwa darasa la 6 mwaka 2014. Ukuta wa chumba ambacho mimi nilikuwa nimelala ulidondoka wakati mimi nikiwa ndani ya chumba hicho. Hakika tukio hili lilikuwa ni tukio la kutisha kweli kweli. Ilikuwa ni usiku wa saa 9 nikiwa katika chumba ambacho siku zote nilikuwa nikilala. Usingizi mzito ulikuwa umenitawala, lakini kumbukumbu zangu nakumbuka nilisikia kitu kikiwa kinanguruma, kinanguruma kweli kweli, lakini sikuweza kushtuka au kuhisi kitu chochote. Baada ya dakika kama 2-3 hivi kilisikika kishindo kikubwa sana, kishindo kikubwa sana. Nakumbuka watu walijaa karibu na nyumba yetu wakiwa wanatizama, wengine wakiwa wameshika vichwa vyao na wakisikitika na kusema kwamba hakika hakuna mtu ambaye angeweza kupona kwa tukio jinsi lilivyotokea. Lakini mimi nakumbuka siku hiyo nikiwa nimevaa nguo za kulalia, ni bukta tu, niwe mwazi, nilipigwa na butwaa kweli kweli, lakini niliweza kutoka katika chumba kile. Kulala kwangu pembeni mwa kitanda ndiko ambako kuweza kunisaidia. Najua Mwenyezi Mungu ndiye alifanya ili iweze kutokea. Basi niliweza kutoka katika chumba kile na mimi nikaenda pale watu ambapo walikuwa wamesimama, na mimi nikageuka na kuanza kushangaa eneo lililotoka. Ama kweli nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilimshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Hiyo ni shuhuda yangu ya kwanza ambayo nilipenda siku ya leo kuweza kusimulia, na kwa wale watu ambao kuna matukio yanawakuta na wanatamani kujitoa uhai na kusema kwamba wanakata tamaa, ningependa kutoa ushuhuda huu kwamba Mungu ni muweza na wamtangulize Mungu katika mambo yao, basi mambo yataenda yatakaa sawa kabisa. Asanteni.